Alipokuwa na wanafunzi wake aliwaambia, kutokana na upungufu wa imani, kwa namna hiyo haiwezi kutokea. Vile ulivyotaka msaada kwa watu haiwezekani kutokea, isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Ninasema leo ukapokee, nami ninatangaza nguvu ya kupokea iwe kubwa kuliko ile inayokuzuia, kwa maana nguvu ya kukuzuia haiwezi kukuzuia kama nguvu ya kufanikiwa ni kubwa kuliko ile inayokuzuia. Ninasema katika jina la Yesu, leo, siku hii ya leo na iwe yako katika jina la Yesu. Kaa kidogo. Leo andaa moyo wako kupokea. Andaa nini? Moyo wako kupokea. Kuna swali liko, kuna mtu anajiuliza, litajibiwa hapa leo. Litajibiwa hapa leo. Nasema leo litajibiwa hapa. Apostle Silas, karibu Tanzania. Karibu sana. Tulikungoja sana. Tulikungoja sana. Tunashukuru kwa sababu umekuja. Tulikuwa tunakuombea, tunaombea kongamano, tulikuwa tunaombea nchi yetu pia, na pia tulikuwa tunaombea nchi ya kwenu pia. Kwa hiyo tunafurahi kwa uwepo wako, kwa sababu tunaona ni upako juu ya upako, neema juu ya neema, ufunuo juu ya ufunuo, upako juu ya upako na juu ya upako. Maana yake kuna vitu vikubwa vitaenda kutokea. Nami ninaamini kuanzia leo mpaka kongamano linaisha Jumapili, kuna kitu tunaenda kupokea. Nasema hivi, kama hujakutana na Mungu mlangoni, utakutana naye sebleni. Kama hujakutana naye sebleni, utakutana naye chumbani. Nami ninaamini kabisa kwamba huyo Mungu ukikutana naye lazima abadilishe historia ya maisha yako. Oh yeah. Aha. Nisipoteze muda mwingi. Amen. Tuna ibada yetu ya Jumatano na Jumapili. Kongamano letu tumeanza Jumatano, tunaenda kumaliza Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mkesha ambao pia tumeutangaza. Amen. Apostle Silas atakwepo, yupo, yupo sana. Yupo sana. Kwa hiyo nikwambie, jisikie amani, sikia kupokea. Karibu sana mtumishi wa Mungu, jisikie uko nyumbani. Mungu akubariki sana. Bila kupoteza wakati, nimtambulishe katibu wa madhabahu hii atupungie mkono. Na vile vile pia ni mtambulishe mweka hazina pia, kwa sababu mambo ya fedha fedha nayo wakati mwingine Apostle Silas naweza atupungie mkono. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanashikiliaga mahesabu na mikoba na nini. Kwa hiyo nimesema wasalimie kwa niaba ya kanisa. Kwa hiyo tukukaribishe kabisa, hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya kutukaribisha. Lakini pia kabla sijasema chochote, Mama Apostle pia kwa ajili ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu, naomba ushike maiki basi alafu useme kitu ili tumkaribishe mtumishi wa Mungu. Ameniona. Amen.
Bwana hoye. Wangapi wanasikia kubarikiwa jioni ya leo? Wangapi wanasikia Bwana anatembelea maisha yao? Haleluya. Najivunia kuwa mama kama ilivyo kawaida, lakini namshukuru Mungu kwa hii siku ya leo ambayo Bwana ameifanya.
Ametupa neema na kibali, ni upendeleo. Nyumba isiyotembelewa na mgeni si nyumba. Kwa hiyo hata sisi tuna ukarimu kwa kupokea mgeni. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu ya heshima kubwa na neema kubwa kupitia mafuta ya Apostle Tito kuwa Mungushi. Lakini bado hayatoshi kwa baba. Baba anayetupenda. Yaani huyu baba hatakagi kila siku sisi turudie dagaa. Anapendaga tubadilishe chakula kila mara. Huyu baba ni jembe jamani. Huyu baba ni zaidi ya mume. Huyu baba ni katapila. Yaani huyu baba Mungu amuinue. Huyu baba Mungu amshangaze. Baba Mungu akutangulie, azidi kupigania safari yako. Lakini kwa heshima yako kubwa baba, tunashukuru kwa sababu ya mgeni ambaye leo yuko kwenye madhabahu ya mlima wa Bwana. Yaani ameingia nyumbani jamani. Nisikie makofi. Kupitia mafuta ya Apostle Tito, Silas ameingia Tanzania. Unafikiri ingekuwa si Apostle tungemuona leo? Isingekuwa rahisi. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote, lakini sijaona makofi ya ukarimu japo kidogo kwa ajili ya mgeni. Amen. Basi wakati tunamkaribisha mgeni, natamani tusimame alafu tuseme ameniona, kwa kuwa leo Bwana ametuona. Ametamani na sisi tushare baraka alizotoka nazo Kenya. Na ninakukaribisha sana Apostle Silas kwenye hii madhabahu kwa heshima kubwa. Lakini si hivyo tu, tunapokea leo baraka. Leo tunapokea baraka za kimataifa. Pigie makofi pia mtumishi wa Mungu anayetuchukua video live sahi, mtumishi wa Mungu Mwandete. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Twende basi tuimbe wakati mtumishi wa Mungu anajiandaa kusimama kidogo, na usikae kikawaida tu. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Yuko slow. Praise, mnalala sana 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 yani. Nione makofi kidogo wakati tunasema ameniona, kidogo tu. Wakati huo kabla ya vinanda sisi wenyewe tuna ameniona, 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 ameniona.
Ameniona, ameniona, ameniona.
Sijaona makofi ya juu kwa Yesu. Tuliomba muda mrefu tupokee chakula kipya. Ametuona, ametuona, ametupa wageni, ametupa neema. Ameniona, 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 ameniona.
Ameniona, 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 ameniona,
Huyu Yesu we. Sema ameniona. Special for you.
ameniona, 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 ameniona.
Ameniona. Nisikie makofi na shangwe kwa Bwana. Nisikie makofi na vigelegele kwa Yesu. Nisikie makofi na shangwe kwa Bwana. Jamani, wale wanaotaka kupokea neema kubwa leo. Ameniona Yesu Ameniona, ameniona.
Ameniona, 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 ameniona.
Huyu Yesu, Yesu ameniona, ameniona, ameniona. Hey, nisikie makofi na vigelegele kwa Bwana.
Pigia tena Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Haleluya. Mshangilie tena Yesu. Basi wakati mtumishi wa Mungu anakuja, nataka usimame hivyo hivyo. Hivyo hivyo usimame. Alafu nitahesabu mpaka 3. Utapiga makofi na vigelegele kabisa wakati mtumishi wa Mungu anakuja. 1, fanya 2, fanya 3. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Pigia Yesu makofi.
Amen. Patia Yesu makofi mazuri. Hiyo haijatosha, nyanyua mikono yako juu. Alafu pigia Yesu makofi vigelegele. Sema amen. Hiyo amina yako inakaa kama ina njaa. Nataka usikie kama ni amen. Unajua zingine wasemange amen, unaweza sikia mtu anasema me. Sasa ujue kama ni amen ama ni me. Haleluya kanisani. Nasema haleluya kanisani. Nasema haleluya kanisani. Tasema 1 2 3, alafu unapiga vigelegele. Are you ready? Nasema are you ready? Haya, inua mikono yako juu. 1 2 3, piga Yesu makofi. Vigelegele kwa Yesu. Patia mwenzako, patia watu 10 high 10. Waambie karibu kwenye neema. Karibu kwa ibada ya kuhama, ya kuhamishwa, ya kupokea vitu vyako. Sema amina. Salimia milionea 10, milionea 30, milionea 40. Sema amina. Ukiona mtu haja kusalimia muulize, kwani hutaki niwe milionea? Patia mwenzako high 10 vizuri, mwambie karibu milionea. Maana wiki hii kwa jina la Yesu kuna watu wanahama level waliopo na Bwana anawapeleka kwa level nyingine. Sio kama nina watu kanisani ambao wako tayari kuhama. Kama uko tayari sema baba yangu, baba yangu. Nyosha mikono yako vizuri, sema baba yangu, baba yangu. Kwa jina la Yesu, sema kila roho inayenizuia nisifanikiwe, sema Baba, kwa jina la Yesu, misingi ya ukoo, misingi ya familia, misingi ya kule nimezaliwa inayenizuia, sema niachilie, sema niachilie, sema niachilie, sema niachilie, sema niachilie, sema niachilie. Na usikia, kabla nilete neno la Mungu, maana leo ni introduction, nataka tuombe. Sema tuombe. Na nitakuonyesha, nafikiri hiyo design labda mnaombanga hapa. Nitakuelekeza kwa maombi, alafu tachapa makofi yako ukiomba. Sema amen. Haya, inua mikono yako yote miwili juu. Sema baba yangu, baba yangu. Sema kwa sauti yako, sema baba yangu, baba yangu. Kwa jina la Yesu. Sema kila roho imekalia anga yangu. Sema kila roho ya ukoo, ya familia imekalia maisha yangu, imekalia ufanisi wangu. Sema leo na kuendelea, iniachilie. Sema iniachilie, sema iniachilie kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema kila roho inafuatilia hatima yangu, ufanisi wangu, uponyaji wangu, sema leo kwa jina la Yesu, niachie, niachilie. Haya, piga makofi yako ukiomba, piga makofi yako ukiomba. Omba, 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 omba. Kanda rabagadaga sekete palada hebragado sekete pala lepro katuza mahanda Omba, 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 omba. Kila roho, kila roho, kila roho, kila roho inakutesa, inakuonea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanda da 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 ba da ba da ba. Chapa makofi yako, omba, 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 omba. Kende de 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 basakata eleba shadaba erokato zaba elia baba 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 bosaya kida bada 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 zegede de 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 kezanta ta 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 lato zakata elebraganda zeketete elabo zakataya elabada zeketetema ilaboza dabada. Wa jina la Yesu sema amen. Sema amina yenye upako. Sema amen. Na Bible inasema Apostle Isaya 6:1, wakati Uzia alipokufa Isaya alimuona Bwana. Uzia alipoondoka Isaya alimuona Bwana. Apostle, kuna Uzia anafuatiliaga maisha ya watu. Mtu ameenda semina lakini roho ya Uzia inakufuatilia. Unasema unaenda maombi lakini roho ya Uzia inakufuata. Leo ninatangaza kwa upako ulio juu yangu na juu ya haya madhabahu na juu ya nabii wa Bwana, tunaunganika pamoja. Kila roho inayokufuata lazima ife. Nasema lazima ife. Nasema lazima ife. Nasema lazima ife. Nasema lazima ife. Na usikia, nimetoka Mombasa. Tunadili na wachawi na wote ambao wanatesa watu. Nimeambia Apostle siku jaraha kuanzia leo mpaka Sunday, kinachokuzuia lazima tukishughulikie. Kinacho na ndiposa Biblia inasema kwa kusudi hili mwanadamu amedhihirishwa kuharibu. Tuko hapa tuharibu. Uzia alipokufa Isaya alimuona Bwana. Kuna kitu kinakuzuia leo, lazima kiachie. Nasema leo lazima kiachilie. Nyosha mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu. Sema roho ya Uzia. Sema kila roho inaonizuia nisifanikiwe, nisipenye kwa baraka zangu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninapoanza kuomba, kila roho, kila roho, kila roho ya kunitesa, ya kunikanyagia, roho ya umasikini, roho ya kung'ang'ana, roho ya mateso, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ondoka, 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 ondoka. Anza kufukuza hiyo roho, fukuza, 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 fukuza hiyo roho, roho ya Uzia, roho ya kusema huwezi barikiwa, huwezi fanikiwa. Kanda la bashaga da balagada gada da da zepreketo palanda elikayanda dalaboza kato ebrashakatata ebula tia handa ezegedegedegede baba ezantola baba ezaga ezagada ezagada bada ezetetete papa ezetelebregedeba ilamana nagada. Fukuza, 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 fukuza hiyo roho. Nasema fukuza, fukuza hiyo roho, fukuza hiyo roho, fukuza hiyo roho, fukuza hiyo roho inaosema utabarikiwa, ikuachilie, ikuachilie, iachilie anga yako, iachilie anga yako, iachilie anga yako, iachilie anga yako. Sio kesho, ni leo, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Sema amina yenye nguvu. Ukiwa umesimama, shika Biblia yako, Zakaria 3:1. Kuna ombi nataka tuombe leo, ni introduction. Zakaria 3:1. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana na shetani. Hey, hey. Yaani apaso Yoshua amesimama mbele. Kalibra gadusa kata. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele. Tarudia tena. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu akisimama mbele ya malaika wa Bwana na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana 9. Kizungu ninapenda inasema, and he showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord, and Satan standing at his right hand to resist him. Yani apostle shetani hana adabu. Joshua ni kuhani, Joshua ni mhuduma, Joshua labda ni mshirika, amesimama mbele ya malaika wa Bwana, lakini shetani anasema hata kama umesimama mbele za Bwana ninakufuata. Ile roho ya shetani inayokufuata ikuachilie kwa jina la Yesu. Nasema ile roho inayokufuatilia. Kuna watu apostle wanafuatiliwa na maroho ya kwao. Uko kwa ibada lakini roho za kwenu zinakufuata. Hakuna mtu kwenu anafanikiwa. Hakuna mtu kwetu apostle. Mimi nilisoma nikafika darasa la 8. Huku ipo na sasa nafikiri syllabus masomo yamebadilika. Sasa kule kwetu nilifika darasa la 8. Sikuenda sekondari. Ndugu yangu anayenifuata, maana tumezaliwa vijana watatu wasichana watano. Anayenifuata amesoma mpaka university. Nilipitia shida na kwa sababu kuna roho inaongea. Kuna roho ilisema hakuna mahali unaenda. Now nilishughulikia mpaka Yesu akanipatia PhD. Naitwa Pulling Heaven Down. Simple. Kanisani kwangu nina wana degree, maprofesa wako hapa. Mwanangu, power ikija unapigwa na power. Na uprofesa yao shauri yako. Yoshua amesimama mbele ya malaika wa Bwana na shetani naye pia amesimama kumzuia. Si nasema kumzuia. Na shetani akasimama nini? Kumzuia ama kumpinga? Kumpinga. Sasa kila roho inayokupinga kwa baraka zako, kila roho inayosimama kukupinga usibarikiwe, tunaipiga yenyewe, tunaishambulia. Nyosha mkono wako, sema kwa jina la Yesu. Sema kila roho inayonipinga, inayonizuia kwa baraka zangu, sema kila roho ya ukoo, ya familia, ya kule nimezaliwa, ya kule nimelelewa, inayosimama kunipinga, kunizuia, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, niachilie, niachilie. Sema Baba, masaa haya ninapiga kila roho inayoinuka kinyume changu, ninapiga kila madhabahu, kila sauti ya giza ya kutoka kule nimezaliwa, kule nimelelewa, naipiga, naipiga, naipiga. Anza kupiga hiyo roho, anza kupiga hiyo roho, piga, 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 piga hiyo roho, ikuachilie leo. Kalabashagadabaganda, ezapragadadadadada, eregedegedegede bababa, shagada. The Bible says, and Joshua the son, Joshua the high priest, standing before the angel of the Lord, and Satan also stood him to resist him. I declare any power from the pit of hell, any demonic altar, any demonic satanic altar that may rise this week to resist our blessing, to resist our glory, to resist our favor, we declare now in the name of Jesus, loose me now, loose me now, loose me now, loose me now, loose my soul, loose my body, loose my spirit, loose me now. I command you, I command you, I command you in the name of Jesus. Achilia mwanadamu, achilia mwanadamu, achilia mwanadamu, achilia mwanadamu, achilia mwanadamu kwa jina la Yesu, sema amen. Na andiko linalofuata, maandiko nasema na Yoshua alikuwa amevalishwa mavazi machafu. Apostle, lazima kabla tuingie kwenye anga ya wiki hii, kila vazi ambalo Mungu hajanivisha lazima niliondoe. Sijui ninaongea na nani kanisani. Nasema lile vazi apostle Mungu hajakuvisha, Mungu hajavisha huduma hii, lazima turarue, lazima turarue, lazima turarue, lazima turarue. Sijui kama ninaongea na wana wa Mungu aliye hapa. Ni lazima ufike mahali useme enough is enough. Ni mpaka ufike mahali useme nimechoka, nimechoka na hali hii. Inua mkono wako sema Baba. Sema kwa sauti yako, Baba, wa jina la Yesu. Sema kila vazi, nyosha mikono yako miwili vizuri, sema Baba, kila vazi wamenivalisha ambalo silo wewe umenivisha, vazi la shida, vazi la magonjwa, vazi la laana, sema Baba, wa Jina la Yesu, nararua, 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 nararua. Ngoja kidogo, sikia. Wangapi ameshaenda kwa fundi anayeshona nguo wakamuona anararua nguo? Anararuaga vipi? Anakuwaga anachekaga na hiyo nguo. He mean business. Mambo ya kiroho si mzaha. Usemanga shetani si family member. Shetani si shemeji yako. Huyu mtu anaitwa shetani alikuwa mbinguni akateremshwa. Na maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni. Kama kulikuwa na vita mbinguni, hata hapa lazima tutapigana. Alafu maandiko yanasema ole wenu dunia na nchi, maana yuko huko kwenu. Hayuko huko, yuko hapa. Lazima aachie kilicho chako. Mwambie jirani yako, nipe nafasi. Lazima nirarue. Kuna mtu anataka kukubariki lakini hawezi kukubariki. Umesha kuitwa mahali mtu akakwambia kesho kuja nikupatie milioni 2 uanzishe biashara. Alafu ikifika asubuhi unapokwenda kwake ama katika harakati yako ya kwenda, anakuinulia simu, anakupigia, anakuambia samahani, kuna jambo limetendeka la dharura, naomba usije, uje siku nyingine. Na ngapi ameshatendekewa na kitu kama hicho? Mtu akakuahidi pesa alafu kitu kikatendeka ukashindwa, nini ni tena? Na ikatendeka ya kwanza, ikatendeka ya pili, ikatendeka ya tatu. Kuna kitu shetani aliona kwamba unakwenda kufanikiwa. Na sasa akasimama akajaribu kuleta vizuizi. Leo ile vazi ambalo umevalishwa, kuna watu wanataka kuwa baraka kwa hii huduma, hawako mbali, wako hapa. Mamilionea wa hii kanisa wako mbali, wako hapa. Wanabiashara wakubwa wa Tanzania hawako mbali, aposo wako hapa. Lakini kuna vazi wamevishwa. Sijui ninaongea na mtu kanisani. Nasema sijui ninaongea na mtu kanisani. Mwambie jirani yako lile vazi umevishwa. Mwambie vizuri, ile vazi umevishwa leo lazima ikuachilie. Uko tayari kuomba? Haya, nyosha mkono wako juu. Sema baba yangu, baba yangu, wa jina la Yesu. Sema kila vazi wamenivisha kwenye ulimwengu wa roho. Sema kila vazi la shida, la kung'ang'ana, la mateso. Sema kwa jina la Yesu, masaa haya ninararua, ninararua kwenye ulimwengu wa roho hilo vazi la magonjwa, la laana, la mateso, hilo vazi silo langu. Sema Baba, masaa haya nalirarua, nalikata, nalikata kwa upanga wa moto, nalichoma, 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 nalichoma. Anza kurarua, anza kurarua, anza kurarua. Rarua hilo vazi. Kalalala baba shagadabada. Rarua, rarua, rarua. Wewe unajua ni vazi gani? Kama ni la shida rarua, kama ni la magonjwa rarua, kama ni la maskini rarua, la mateso rarua. Kataa, kataa, kataa. Yoshua amevishwa, Yoshua amevishwa, Yoshua amevishwa. Kuna Yoshua hapa, kuna mayoshua wako hapa, lakini Bwana anasema baada ya ibada ya leo anawavisha, anawavisha utukufu, anawavisha neema, anawavisha kibali, ile vazi ambalo wamekuvisha wa jina la Yesu. Wekande de baba elobakanda nanyama ezekete kalanda ebragadozo koto eshagaba eshagaba. Ingia kwenye anga, ingia kwenye anga, ingia kwenye ulimwengu wa roho, ingia kwenye ulimwengu wa roho, ingia kwenye ulimwengu wa roho. Shambulia waliokuvisha, shambulia waliokuvisha, shambulia waliokuvisha. Wasemao huwezi endelea, wasemao huwezi fanikiwa. Enough is enough. Yatosha, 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 yatosha. Mwana wa Mungu, yatosha. Hilo vazi, hilo vazi, hilo vazi liachilie, liachilie, likuachilie kwa jina la Yesu. Inua mikono yako yote miwili juu. Baba, nakushukuru kwa sababu kwa ibada hii kuna mtu anakwenda kufunguliwa na maisha yake haibaki hivyo tena. Kwa Yesu tumeomba na kuamini, sema amen. Chapia Yesu makofi mazuri unapokaa. Amen. Pata kiti chako cha baraka kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami kitabu cha Matendo ya Mitume 3. Leo tu ni introduction, kwetu tunaita introduction, ni kitangulizi, ni Kulay Foundation. Kwa majina yangu naitwa Prophet Cyrus Junior, nimetoka Kenya, Mombasa. Kule wanasemanga kuingia ni rahisi, kutoka ni matanga. Mimi naingia kwa raha zangu, natoka kwa raha zangu.
Watu hapo wanaingia Mombasa wanatoka na matanga, wanatoka wengine kwa jeneza. Mombasa si mchezo. Lakini Yesu amenisaidia. Bwana sasa. Na kanisa mahali panaitwa Mariakani, na apostle hivi karibuni anakuja. Bwana usitaki kusema amen. Usishikwe na hasira. Unajua ukisema amina akienda na wewe unakuja. Hata kama hujaenda wewe umeenda. Wewe hujaelewa vitu vya rohoni vinaendanga hivi. Apostle, kuna mgeni alikuja kanisa fulani Mombasa zamani na akakuja kuhubiri kwa kanisa la rafiki yangu. So tukamaliza ibada Jumapili vizuri, alafu tukaenda. Mimi nikakaa kiti ya nyuma. Mtumishi wa Mungu alikuwa ametoka Uganda akahubiri. Na nikiwa nimekaa kule nyuma, nilikuwa mchungaji. Sauti ya Roho Mtakatifu ikaniambia, huyo bwana, huyo mhubiri amehubiri, umlipie fare kurudi Uganda, tiketi ya ndege. Nikasema naskata hiyo roho kwa jina la Yesu. Fire! Nikasema naipiga hiyo sauti ya shetani. Kumbe si shetani, ni Mungu alikuwa anaongea. Nikasikia mhubiri, mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri, akahubiri. Sauti inaniambia, huyu mtu wa Mungu mtamlipia fare. Apostle, sikumaliza ibada, niliondoka. Nikaacha mhubiri akiendelea. Nikaacha washirika wangu nikaenda nikasema I scatter that voice. Hiyo sauti si ya Mungu. That is not God. Huyo si Mungu. Kata mara sauti ya ukikuyuni. Kule ni mazaliwa kule kwa mama na baba. Kristo atoka mbele yangu. So nilipofika karibu na nyumbani, Roho Mtakatifu akaniuliza, mbona unanikemea? Nilipia mtu tiketi ya ndege na mimi sijaenda na ndege. Vipi? So nikarudi, washirika wangu wakasema, basi tena nimerudi. Nikamwambia nimerudi. Sasa nikamwambia tu nimepita tu hapa, nikasema tu nikuje. Kaingia nikabarikiwa na neno. So alipopelekwa ofisini nikamfuata na yule mwenyeji wake, nikamwambia, mtu wa Mungu, nimesikia Mungu akiniambia nikulipie fare kurudi Uganda. Sema amen, sawa. So aliponiangalia akashinda, huyu atanilipia fare kweli? Anakaa kunilipia tu fare. So nikaenda, nilikuwa na pesa kidogo nimeficha na zingine za mali kwenye akaunti ya kanisa. Nikaambia wazee wa kanisa, hii mnidai. Mimi ndio nimetoa. Akachukua pesa nikampelekea mtu wa Mungu. Akaniambia hata hakuomba, akaniambia umesha kutoka nje ya Mombasa? Nikamwambia sijawahi. Nahubiri tu Kenya Kenya tu hapa hapo. Nairobi Mombasa, Nairobi tu Mombasa. Kuna roho inaitagwa roho ya local, yaani unakaa tu maeneo moja area. Wiki hii lazima tuiondoe. Kama hujai kupanda apostle kwetu nitakupea shuhuda wiki hii, nitapatia tu shuhuda. Hakuna mtu alipanda ndege. Siku moja mimi nimechelewa kupanda ndege mara tatu. Mara ya mwisho maroni mabaya. Mara ya mwisho nimekalia ndege, yule bwana tumekaa naye nikamwambia nichune ndio niamini niko kwa ndege. Maana sikuwa naamini kama niko kwa ndege. Yaani mpaka nimwambie nichune. Unaelewa kunichuna? Anifinye. Nikamwambia nifinye ndio niamini niko kwa ndege. Ambia jirani yako ndege. Siambie jirani yako ndege. Si useme tu vizuri ndege. Sasa unataka kusema na ndege huja kupanda. Sasa nikamlipia, akaniambia kwa sababu ya kunilipia tiketi ya kwenda kurudi kwetu, Mungu akupe neema na wewe uanze kusafiri manchi mataifa. Hata kama litakawia, siku moja hilo neno litatimia. So mtu akaguswa from nowhere. Siku moja nikaalikwa Tanzania, nikaenda Arusha, nimeenda South Africa, nimehubiri. Yaani tu hivi na sina kisomo mwanangu. Ile tiketi ya ndege. Sasa apostle akija Mombasa, Kenya, pambano mlipie tiketi ya ndege. Na wewe umwambie Mungu, hivyo babangu wa kiroho ameenda na ndege, na mimi pia ninaenda naye kiroho. Ni amen ama nime? Suseme tu amina ya nguvu. So nashukuru kuwa hapa. Huwa nimekuwa nikiambia apostle ninapitaga nikienda Arusha mara kadhaa, nimehubiri Moshi, na nashukuru leo Mungu imempendeza wiki hii niwe hapa, na ninajua tutakwenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume 3 kuanzia 1. Mengine tutajitambulisha tukiendelea, Maana kujitambulisha ni kwingi ya kuishi kwa siku moja. Haleluya. Basi Petero na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mstari wa 3. Mtu huyo akawaona Petero na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petero akamkazia macho pamoja na Yohana akisema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petero akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu vyake vikakatiwa nguvu. Mstari wa 8, akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda akiingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona wakienda wakimsifu Mungu. Wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Petro anena katika tao la Suleimani. Baba, libariki neno lako kwa dakika chache kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, sema amen. Mwambie jirani yako, sitakaa mlangoni tena, lazima niingie madhabahuni. Mwambie jirani yako, lazima niingie madhabahuni. Kuna mahali umewekwa na adui, kuna mahali shetani amekuweka. Leo nimekuja nikuhamishe hapo, uingie mahali ambako Bwana amekuandalia. Jina la Bwana libarikiwe. Na Wakorintho wanasema macho hayajaona, masikio hayajasikia, haijaingia katika macho, katika mioyo ya wanadamu. Kizungu inapenda nasema, eyes have not seen, ears have neither heard, neither have they entered to the hearts of men. The things, mambo yale Mungu aliyowaandalia wanaompenda. Nimekuja kutangaza wiki hii, kile ambacho ni chako utaenda nacho kwa jina la Yesu. Asi kama nina watu kanisani, nasema kile ambacho ni chako lazima utakwenda nacho kwa jina la Yesu. Yatosha kukaa kwa mahali moja, yatosha kukaa kwenye shida moja, yatosha kukaa kwenye mateso. Lazima uingie ikuluni, lazima ukule na wafalme, lazima ukule na wafalme, lazima ukule na wafalme. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Lakini apostle, kuna kitu ambacho nikija njiani Bwana alikuwa ananizungumzia. Tatizo silo Mungu, tatizo sio shetani, tatizo ni msingi. Wengine wametoka kwenye misingi mibaya. Zaburi 11:3 Biblia inasema msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Tunasafirisha watu kwao nyumbani kwenye ulimwengu wa roho. Mahali hawakujenga nyumba za mawe, wewe lazima utajenga ya mawe. Sio ninaongea na nani kanisani? Nasema hawakufaulu maisha. Mwana wa Mungu uliye kwenye ibada lazima utafaulu. Nyosha mkono wako juu, sema Baba, nasafiri kwetu nyumbani kwenye ulimwengu wa roho. Sema Baba, nasafiri kwetu nyumbani, kule nimezaliwa, kule mama amezaliwa, kule baba amezaliwa, na kwenda kushughulikia misingi ya kwetu. Sema na kwenda kushughulikia misingi ya kwetu, misingi ya kwetu, misingi ya kwetu. Sema amina. Apostle, tatizo la huyu bwana si maombi, hapana. Tatizo la huyu bwana si hekalu, hapana. Tatizo la huyu bwana ni msingi wa kwao. Maana Bible inasema Alizaliwa, alipotoka tumboni mwa mama yake alitoka akiwa nini? Kiwete, hawezi kutembea. So the man was dealing with the foundation. Foundation is the source. Foundation ya mti ni mizizi, na mizizi ni matunda. Matunda apostle yakiwa na matatizo, usilaumu matunda, angalia mzizi wa ule mti, tatizo lake liko namna gani. Na wengine tunalaumu kanisa, wengine wanalaumu madhabahu. Apostle, tatizo la walokole wengi ni kule walikozaliwa, na huko tunakusafirisha. Utakuwa hapa kimwili, lakini spiritual unasafiri. Mtu aseme amina. Apostle, sasa nikupe story. Huku mnaita bibi, kwetu tunaita nyanya. Nyanyangu mzaa, yani mama mzaa baba yangu, alikuwa kasisi. Unaelewa kasisi? Alikuwa kanisa, ana kanisa kubwa, hata hii ni ndogo apostle. Ana kanisa kubwa, alikuwa amepewa shamba ya 17 acres na akajenga kanisa kubwa. Kwa sababu ya msingi, siku moja roho ikamwingia kishetani, akafukuza washirika wote, akafunga mlango wa kanisa na akahama hapo. Kwa hiyo maana alikuwa anaishi tu hapo, akahama hapo. So ilikuwa kule Mombasa kunaitwa Shimbahili Msambweni. Akahama akaenda mahali panaitwa Nyahururu. Babangu mkubwa, mjomba, ni mjomba, ndugu ya baba mkubwa, baba mkubwa Apostle, na yeye alikuwa anafanya kazi benki ya Barclays. Apostle, hakuna kitu kibaya kama msingi. Msingi ndio unakula watu, msingi ndio unazuia watu wasibarikiwe. Tatizo sio mafuta, tatizo si haya madhabahu, ni msingi. Wakati mtu umetabiria maisha yake anabarikiwa, msingi wa kwao unainuka, unauliza kwa nini abarikiwe? Ni nani kwao alinunua gari? Leo nakuombea kwa jina la Yesu, kama wakufaulu wewe utafaulu. Hiyo amina yako haina uzima. Nasema kama wakutoboa wewe utatoboa kwa jina la Yesu. Nasema utatoboa kwa jina la Yesu. Nasema utafaulu kwa jina la Yesu. Kama hawakufunga harusi, oh, hata kama umeolewa bila harusi, na kuombea watoto wako, wajukuu wako vilembwe na vilembwekezi, oh, utaona na macho akifunga maharusi. Niseme ama nisiseme? Nitabiri ama nisitabiri? Nasafiri kwenye anga yako, nasafiri kule umezaliwa, pamoja na apostle tunaingia kwenye hiyo anga, tunapiga kila roho inayozuia usiendelee, na ninakuombea utaendelea kwa jina la Yesu. Mtu aseme haleluya. Sasa apostle, baba mkubwa naye akaanza kanisa. Alikuwa anafanya kazi benki, akaresign kwa sababu ni roho wako na roho ya mama yake ya huduma ya kutumikia Mungu, na yakaanza kanisa. Alipoanza kanisa apostle, ile roho iliyokuwa na mama yake ikafufuka siku moja, akafunga kanisa na akafuata mama yake kule alienda. Si story na wapea wapendwa, nawaambia kitu ambacho apostle nimedeal nacho kwa maisha yangu. Babangu mzaliwa, baba ni mhubiri, mama ni mhubiri, so nimelelewa kwenye misingi ya ukuhani. Baba kaendelea, tumesoma shule, maana babangu hakuwa tunajua babangu anafanya kazi nyingine. Baba yangu alikuwa kazi yake ni madhabahu, mamangu naye alikuwa kazi yake ni madhabahu. Kanisa walikuwa na zuri, wakanunua kiwanja ya kanisa. Baba Mungu akambariki. Roho iliyokuwa na mama yake. Siku moja nilikuwa kwenye ibada nikiwa kijana mdogo, hata sikuwa nimefikisha miaka 14, nikiwa ninaangalia na macho yangu. Baba kaniambia, mwanangu, fungua ile milango yote. Nikafungua milango yote miwili. Baba akaambia watu simameni. Kila mtu akasimama. Akaambia watu kila mtu na begi yake na Biblia yake, chomokeni muende mkiendanga. So huyu anayekuhubiria najua kudeal na foundation. Na wiki nitakusaidia. Watu walichukua mabegi yao, mama handbag zao, Wandugu Biblia zao na wakaondoka. Tukamuuliza dadi, kunaendaje? Tulikuwa tunasoma shule ya private. Apostle private ikaishia hapo. Maisha ikawa struggling. Tukang'ang'ana. Mama akawa anamuuliza baba, kwa nini ulifukuza washirika? Akamwambia usiniambie, mimi ndo niliitwa, sio wewe. Wewe ndio unafuata maono. Ndo kajere, ndo kajere. Hiyo ni Kichina ya kwetu. Ndo kajere, ndo kajere. Mimi ndio kichwa. Tukang'ang'ana. Mwishowe baba akauza kiwanja ya kanisa. Tukatoka Mombasa tukaenda mahali tunaenda panaitwa Nanyuki. Tulipoenda Nanyuki, mahali Kenya wanasemanga ndio mwisho wa reli. Mahali hii reli ya SGS ya gari ya moshi inafikaga mwisho. Wazungu walifika hapo hawakuendelea, maroho ya huko. Tukaenda Nanyuki, tukakaa, baba kajaribu huduma. Hapo ndio masomo yangu ikaishia hapo Apostle. Pesa kunipeleka secondary hakuna, maisha ikawa mazito. Hapo ndio nilienda nikafanya kazi ya media houseboy. Ya maid mnahitaji nini kwa mimi? Ya nyumba. Niliajiriwa mama kwa mama tajiri. Mimi nimepikia mbwa, hizi mbwa za kizungu. Hey! Kama Yesu amenisaidia, hata wewe utasaidiwa. Apostle, maisha ikawa magumu kwa sababu ya msingi. Babangu akaachana na huduma na kila kitu ikaishia hapo Apostle. Kanisa hakuna. Tukaanza kuomba kwa nyumba. Siku moja tukiwa kwa nyumba ndio tunafanya ibada hapo hapo kwa nyumba. Nikamuuliza dadi, na wewe kwani Mungu alikuita? Ile kofi Apostle ilipita na mimi. Kofi. Mzee akaniuliza, una gauge, una mashine ya kujua niliitwa vipi? Chinga uko. Kofi. Nikamuuliza unanipiga nini? Akaniambia hata Yesu alipiga watu walioingia kanisani, aliwapiga nyahunyo. Una bahati nimekupiga na kofi. Ningetoa mshipi, ningekuona. So kutoka hapo mzee akaachana na huduma, akaanza biashara. Mimi nikaenda kanisa fulani, nikaanza huduma huko, nikaendelea. Mwaka wa 2012 Apostle ndio nilianza kanisa langu la Mombasa. Nikaanza kwa darasa. Bwana akaachilia neema, kanisa likakuwa kubwa. Ile roho ya mnyanya ya bibi ikafufuka. Siku moja nikiwa nahubiri Apostle, nina washirika 19, lakini ninashindwa kulipa shilingi 1600 ya kodi ya kanisa. Na walio ndani nimewaombea, wamefanikiwa, wana magari, wana manyumba, neema imeshuka, lakini na struggle hata kula, na struggle kulipa rent yangu ya nyumba. Ninalala kanisani nikiwa ninahubiri. Ile roho iliyokuwa kwa baba ikaniingia, tena ikaniongelesha na Kikuyu, igata igata ndio igate haya, ikaniambia fukuza fukuza, hata babako alifukuza. Ikanipeleka ikaniambia, wewe unajua ni kwa nini soso yako alifunga kanisa? Nikasema naendelea nahubiri. Yaani nahubiri apostle, lakini kuna sauti ya ukoo inaongea na mimi. Inaniambia unajua ni kwa nini? Ni hawa washirika hawa. Hawa. Sasa fanye vile soso alifukuza, na wewe fukuza. Babako mkubwa alifukuza, fukuza. Babako mzazi fukuza, fukuza. Hasa sauti inaniambia igata, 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 fukuza, igata, fukuza. Yaani ninahubiri lakini hapo sauti ninayosumbuana na ni igata, fukuza, igata, fukuza. Nikaona hii kitu imenilemea, nikaambia shirika, inua mkono wako, sema ni fire. Wakasema fire. Kumbe hii fire ni kitu tunalipiga. Hawajui si fire kwao, ni kitu tunapiga. Hata mwenzako haiteni, mwambie umebarikiwa. Napiga hii kitu apostle, sikupenda. Naomba inua tena, sema fire, fire, tena fire, fire, tena fire, fire. Kumbe ni kitu hiki, kitu hiki. Hata kina jina hiki. Hiki tuna na deal nacho. Msingi. Inua mkono wako, sema kila msingi wa familia. Sema msingi wa kwetu unaonizuia nisibarikiwe, kwa damu ya Yesu ninauangusha, ninauangusha, ninauangusha. Apostle, msingi ukikalia mtu anaweza ona Mungu na macho hapa, lakini akakosa kumkamata Mungu. Kuna watu kama kwao kuna msingi wa maskini, anaweza kufa akiwa maskini, hata tamani lolote linakose. Leo ninakuombea kwa jina la Yesu, kama hawakufaulu wewe utafaulu kwa jina la Yesu. Nasema kama hawakufaulu wewe utafaulu kwa jina la Yesu. Sema msingi, msingi, msingi. Sema msingi wa nyumbani niachilie.
Kaa dakika moja. Kaa. Shida huyo mtu bwana apostle ni msingi. Watu wanaingia kanisa. Na maandiko yanasema alipozaliwa ni kiwete. Alafu kuna watu hata hawamhurumii, wanamweka kwenye mlango mzuri wa kanisa. Maandiko yanasema mlango uliitwa mlango mzuri. Hawamuingizi ndani, ni akae hapo kwenye mlango mzuri. Na hakuna kizuri chochote. Wiki hii Mungu lazima kutembelee. Apostle, msingi umesababisha watu wasifanikiwe. Jamaa mmoja anaitwa Lazaro aliishi na tajiri kwenye Biblia. Na mwanaume alikula kwenye makombo Lazaro iliyoanguka kwenye meza. Alienda mbinguni, hata ni huruma, alihurumiwa akaingia mbinguni. Lakini la kushangaza, apostle anakaa kwenye kifua cha Ibrahimu. Ngoja tukutane mbinguni alafu uambie ukae kwenye kifua ya apostle. Nitakushughulikia. Yaani ile kukushughulikia my friend, kushughulikia. Nikung'oe pepo hapa, nikuwekee mafuta, nikuombee, alafu tufike mbinguni ukae kwenye kifua changu. My friend, nitakushughulikia ile inaitwa 544. Imagine anakaa na Lazaro na tajiri. Hata mbinu ya utajiri hajui. Mwanaume anakula kwenye makombo na akahurumiwa. Nafikiri ni huruma tu apostle alipata. Akaenda mbinguni na anaenda kwenye kifua cha Ibrahimu. Na Bible inasema tajiri alipopiga macho juu akamwona baba Ibrahimu na Lazaro, akiwa Lazaro anaengea kwenye kifua. Alafu hata tajiri alikuwa na tabia mbovu, alikuwa na kiburi. Badala aongelesha Lazaro beste yake walikuwa duniani, anamwambia Baba Ibrahimu, naomba tu naomba ikiwezekana, unaona huyo bwana ulikuwa naye huyo, si naomba tu mtume. Yaani level tajiri alikuwa nayo, naona S class. Ni huruma tu, bwana aliingia vipi? Watashangaa vile Mungu anakwenda kukuinua. Nasema watashangaa vile Mungu anakwenda kukubariki. Watauliza alifaulu faulu vipi? Nawe utamwambia ni mkono wa Bwana umenisaidia. Nawe utamwambia ni Jehova ametenda. Mtu aseme haleluya. Hasa nataka wiki hii leo na kesho apostle tushughulikie msingi. Maana msingi imesababisha watu. Bwana mmoja ameingia kwenye mji tajiri. Alipoingia kwenye mji akaupiga macho, kausorora, kausorora, akaona mji hamna mtu. Maandiko yanasema akauchukua mji akaanza kutawala. Lakini huko ndani ya mji kuna bwana mmoja maskini, lakini ana hekima. Ana maskini lakini ana hekima. Lakini maandiko yanasema hata jina lake haijulikani. Sasa kwa hekima yake akasaidia mji ukakombolewa. Mji uliporudi kwa wenye mji, maandiko yanasema hakuna mtu aliyemkumbuka yule bwana maskini. Maana roho ya umaskini ni mbaya. Wapendwa, umaskini ni mbaya. Uamini. Hapo siku moja nimalize na ushuhuda huu. Nimealikwa kwa kanisa ya mhubiri fulani kuhubiri. Kama ni kuimba kanisani, nimeimba na gumboot. Unajua gumboot? Unajua gumboot baba? Zile ndefu, zile za shambani. Maana nimeenda kwa mpendo, tulikuwa tu hatukuwa uchungaji, tulikuwa tu wainjilisti. Sasa apostle tumeliwa na njaa, tukaenda familia fulani hapo tunajifanya ni maombi baba. Si maombi, tunaenda kutembea mtosi. So tukiingia tu hivi tukakaribishwa na ile boma, tukaomba na maombi marefu kwa sababu tulikuwa tunasikia harufu ya nyama. Tukapiga maombi lebegede shikato la brada, tunafinyana na ndugu nilikuwa naye. Nikatoti yani anahanda ndugu na anasukuma kapa. Apostle ilibidi Jumapili niweke gambu tuingie na ndani. Alafu nikamwambia baba, kumbuka lile neno nakwambia Samuel, waangalie nje, naangalia ndani. Hao wote watakaokuja kwenye ibada wapige na upofu wasione nje. Mwanangu, siku hizi tunaona nje. Hata sio ndani sana mwanangu, siku hizi tunakuona vile umepiga luku.
Yesu. Sitaki kumwambia kilichotupata, kilitulamba. Yaani kilitupiga jana. Umaskini hapo umenikula. Sababu nimetoka kwa msingi hiyo. Umaskini ni mbaya. Sasa siku moja apostle nikapata mwaliko kwenda kuhubiri kanisa fulani. Hili kanisa apostle ni kubwa la matajiri. Ni sina suti ya kuvaa. Maana nilikuwa navaa zile nguo inaitwa wash and wear. Yaani unavaa mchana, usiku unaifua. Asubuhi, alafu za wanaume hapo saa zingine hapo kwenye kiuno hazikaukai. Yaani hivyo hivyo kuna mtu anaona. Sababu ya maskini. Gusa neighbor, gusa jirani yako, mwambie umaskini ni mbaya. Mwambie tena tukimalizia umaskini ni mbaya. Mwambie wiki hii umaskini lazima kuachilie. Simama kwa miguu yako. Kesho nitakumaliza. Maana nataka wiki hii tushughulikie msingi. Lazima ufanikiwe. Tuseme tu amina yenye nguvu. Nasema lazima ufanikiwe. Na kusudi la Mungu katika maisha yako lazima itatimia. Yesu alika mtu, jirani yako alika mtu. Usikose. Kesho hakikisha mtu, beba wawili watatu. Ambia twende tukaondolewe misingi. Misingi inasumbua watu mama. Misingi imenikula mimi. Nilikuwa naambia boss, hiyo kanisa tunaona la Mariakani ni kanisa yangu ya tatu. Ya kwanza ilienda hivyo ikaisha. Because of foundation. Ya pili ikaenda tu hivyo ikaisha. Sasa nikijiuliza nini kinaendelea? Baada ya kutoka kuniambia kinachotoa ule msingi. Na usiposhughulikia hiyo inabidi sana. Unajenga kanisa, unapanua, unajenga kitu kinatoka funguo ya mama. Yes. Akatangaza tu pastor wangu mdogo, baba yetu ni kama kwanza sasa leo hatutakuwa naye. Baba ni kama ameenda Tanzania na ameoa, maana hatumuelewelewi. Niliporudi kwa kanisa langu Apostle, nilikuta viti, ile madhabahu na vyombo vyote vilihamishwa, wakafungua kanisa hapo next. Sababu ya foundation. Ile kanisa najenga Mombasa is one of my expensive church ambayo nimewajenga. Na kabla nijenge kanisa nilishughulikia msingi. Niambia Mungu hii ya tatu. Maandiko yanasema mwenye haki anaweza anguka mara saba, lakini ya mwisho atasimama tena. Nikamwambia Mungu hii haitakuwa kama ya nyanya na baba. Hii ninaipiga kwenye ulimwengu wa roho. Wangapi wako tayari kushughulikia msingi? Nataka uamini Mungu kile watu wa kwenu hawakufaulu. Wewe amini Mungu kwamba wiki hii nitafaulu. Hawakujenga manyumba ya kifahari, mimi nitajenga. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Fungua tu kinywa chako dakika mbili, mwambie Bwana, achilia neema, nabomoa misingi. Kesho tutaendelea na hilo somo. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, naangusha misingi, naangusha misingi. Misingi ya familia, misingi ya ukoo, misingi ya kule nimezaliwa, kule nimelelewa, inanitesa, inanionea, inanizuia nisibarikiwe, inazuia nisifanikiwe. Inua tu sauti yako, lift your voice to God, mwambie Bwana, leo hii nashughulikia kila msingi wowote. Oh, msingi unaongea kinyume changu, msingi wa kifamilia, msingi wa damu. Oh, kataa, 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 kataa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Labda ni misingi ya magonjwa, labda ni misingi ya laana, labda ni misingi ya mateso. Mwambie Bwana masaa haya kwa jina la Yesu, na kataa, kataa, kataa hiyo misingi. Hakuna mahali walifika. Wewe mwambie Bwana, kuna mahali nitafika. Oh, hawakutoboa, mimi nitatoboa. Hawakujenga, mimi nitajenga. Hawakufaulu kimaisha, mimi nitafaulu in the name of Jesus. Oh, jitabirie dakika moja. Jitabirie in the name of Jesus. Jitabirie right now in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu. Baba, natangaza kwa jina la Yesu, misingi yoyote inaongea kinyume cha watoto wako, kuanzia leo na wiki hii tutaishughulikia, na haitakuwa na uwezo na haitakuwa na mamlaka. Kuna mtu anakwenda kwa hatima yake, kuna mtu anakwenda kwa baraka zake, kuna mtu anakwenda kwa utele wake. Asante kwa sababu ya neema, asante kwa sababu ya kibali, kwa jina la Yesu.
Yesu alipokuwa na wanafunzi wake aliwaambia, kutokana na upungufu wa imani, kwa namna hiyo haiwezi kutokea. Vile ulivyotaka msaada kwa watu haiwezekani kutokea, isipokuwa kwa kufunga na kuomba.